Hapa ni boxing tour ambayo ameeleza mkurugenzi hapa, Mwakinyo Pros, Mwakinyo Boxing Promotion, ambayo haiko rasmi bado, lakini ni makubaliano ya kampuni mbili ambazo zitakuwa zinafanya kazi kwa dhamira moja ya kukuza na kusapoti mchezo wa boxing Tanzania katika namna tofauti ambayo watu wameizoea. Na furaha kwa Bwana Msemo mkurugenzi kunipa nafasi ya kuja katika namna nyingine tofauti ambayo watu wamezoeleka nazo nyuma, lakini pia kuyachukulia maono yangu na management yangu pamoja na maono yake kuzalisha hichi ambacho kitakwenda kutokea, ambacho tunaamini msingi wake ni sisi, lakini baadaye kinaweza kuwa bora zaidi, na kupitia nguvu ya serikali ambayo tunayo sasa na Commission ya Boxing Tanzania madhubuti kabisa kwa usimamizi wao, tunaamini kushirikiana sisi na wao tunaweza kufanya jambo kubwa. Lakini pia napenda sana nipongeze serikali ya Zanzibar kwa uamuzi wao waliochukua wa busara kuruhusu ngumi kupiganwa Zanzibar, Tanzania visiwani, sio sawa na miaka ya nyuma. Mimi kama boxer mwenye nafasi ya pekee Tanzania nilikuwa mstari wa mbele sana kuomba Mungu siku moja nipate nafasi ya kukutana na viongozi wa Zanzibar, ambapo nilianza kwa ngazi ya mkuu wa mkoa na nikafika kwa waziri wa michezo Mheshimiwa Tabia Mwita, na nikafikisha dhamira yangu ya kuomba serikali wafungue mchezo wa boxing, kwa sababu Zanzibar kuna vijana wengi wana vipaji, wana uwezo, lakini walikuwa wanakosa nafasi kwa sababu watu wote walikuwa wanategemea bara, ambapo huku nako kuna maboksa wengi nao wanahitaji kusaidiwa.
Tabia.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, japo kwa macho ya kibinadamu tulikuwa tunaona kama Zanzibar wanayo nafasi kubwa kwa sababu ya wageni wengi ambao wanapata. Watu wengi wa michezo wakubwa wanafika kule, lakini hakuna boxing. Kwa hiyo watu wanakuwa wengi ajira yao ni boxing, lakini haiwanufaishi kutokana na misingi ambayo imewekwa na serikali. Lakini walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amelipokelea hili letu akalifikisha kwao, akalainisha mioyo yao na limekubalika hilo. Kwa hivyo mimi kama mmoja katika wengi ambao walikuwa nafasi ya mbele kuliombea hilo liwezekane, na furaha ya kusema nawashukuru sana, nawapongeza sana. Lakini kama nilivyokuwa mstari wa mbele kuiomba serikali ya Zanzibar iruhusu boxing kupiganwa pale, ndivyo ambavyo niko mstari wa mbele kutamani nipigane pale na mtu yoyote, lakini katika kuhamasisha na kuwapa nafasi vijana wa Zanzibar kuionyesha serikali yao, kumuonyesha rais wao kwamba kuna hazina ambayo inaweza kuitangaza Zanzibar mbali na vivutio ambavyo viko pale. Asanteni sana.